Na ya kujitosheleza kwa kila Mtanzania.
Karibu katika makala ya Maji ni Uhai, mfululizo wa makala zinazoeleza kuhusu hali ya upatikanaji wa maji safi na salama na kumulika miradi ya mfano inayojibu adha za maji hapa nchini. Wiki hii tupo Dar es Salaam. Mjadala mkubwa ni kutopatikana kwa maji safi na salama kwa hali inayotosheleza ama iliyozoeleka kihuduma. Ukifungua mitandao ya kijamii ama status za WhatsApp za watu wengi hivi sasa, utaona kila aina ya posti ikielezea hali ya kusuasua kwa huduma ya maji safi na salama ilivyo sasa Dar es Salaam. Kwa mujibu wa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Dar es Salaam DAWASA, ni kuwa hali hiyo inasababishwa na uharibifu wa mazingira unaofanyika kwenye mito inayoingiza maji mto Ruvu na uchepushaji wa maji kutoka mto Ruvu wenyewe kwa wale wenye mashamba ya kumwagilia. Novemba 15 mwaka huu 2021, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa anazuru katika mitambo ya kuzalisha maji Ruvu juu na chini kujionea hali ya uzalishaji ilivyo, ambapo mwenyeji wake Waziri wa Maji Jumaa Aweso anaanza kumweleza hali ilivyo.
Ndio maana serikali ikawekeza fedha kwa ajili ya ujenzi wa mitambo hii yote miwili ili kuongeza uzalishaji. Mitambo hii miwili ina uwezo wa kuzalisha lita milioni 520, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mahitaji ya jiji la Dar es Salaam ni lita milioni 544. Tuna upungufu wa lita milioni 24 ikiwa kama maji yanapatikana kwa wakati wote. Changamoto ambayo tumeipitia kwa kipindi hichi kifupi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama unavyofahamu, mabadiliko ya tabia nchi na mvua imechelewa kunyesha. Kwa hiyo kina chetu kwa maana ya mitambo uwezo wake ni milioni 520, lakini sasa hivi unazalisha lita milioni 350. Kwa hiyo kuna upungufu. Imani yangu mvua zitanyesha ili katika kuhakikisha kwamba tunarudi katika hali ya kawaida na wana Dar es Salaam wanapata huduma ya maji safi na salama. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, ili kuondokana ama kuexperience na hili jambo la mabadiliko ya tabia nchi, Mwenyezi Mungu ametujalia nchi yetu kuwa na vyanzo vingi toshelevu. Kwa hiyo na Mungu ametupa sisi kama viongozi maarifa, ili katika kuhakikisha tusiondokane na hizi changamoto, tuondokane nazo kabisa kabisa, ni kuwekeza katika maeneo mawili. Eneo la kwanza ni huu mradi wa Kidunda. Ni mradi wa siku nyingi, watu wameshalipwa fidia zaidi ya bilioni 12. Sasa hivi tunahitaji tu fedha. Imani yetu maji haya tukiyakusanya kama reservoir tutaweza kusaidia mto huu Ruvu pindi maji yatapokuwa yamekauka, tutatumia bwawa la Kidunda ili wanapwani na wana Dar es Salaam waweze kupata huduma ya maji safi na salama. Eneo la pili, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tuna huu mto wa Rufiji na kule kuna huu mradi mkubwa sana wa bwawa la Mwalimu Nyerere. Tukiwekeza katika mradi huu mkubwa, imani yangu tutaweza kabisa kabisa kuweza kulisha katika jiji la Dar es Salaam na wanapwani ili kukabiliana na mto huu Ruvu uweze kusaidiana na mto Rufiji ili wana Dar es Salaam kipindi chote waweze kupata huduma ya maji safi na salama. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan azima yake ni kuhakikisha anamtua wanamama ndoo kichwani, na sisi ametupa maelekezo mahususi katika kuhakikisha wana Dar es Salaam wanaendelea kupata huduma ya maji safi na salama. Tuna uwekezaji ambao unatekelezwa kupitia fedha za ndani. Tuna mradi ambao tumejenga Pugu zaidi ya bilioni 7. Tuna mradi tumejenga Kisarawe bilioni 10. Tuna mradi ambao tumejengwa kwa Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete tumeshaukamilisha baada ya kuzinduliwa zaidi ya bilioni 18. Kwa hiyo ili kuondokana na changamoto hii, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunaomba msaada wako kwa kushirikiana na Mheshimiwa Rais katika kuhakikisha tunapata fedha hizi za haraka ili tuende tukawekeze bwawa la Kidunda pamoja na huu mradi mkubwa wa Rufiji ili kuhakikisha kwamba tunaondokana na changamoto.
Baadaye Waziri Mkuu Majaliwa akazungumza.
Lakini mto Ruvu na vyanzo vyake huko Mhua na wapi huko Morogoro mpaka ule mto Kongwa ni mito inayopeleka maji mto Ruvu, na Ruvu ndio uhai wa wana mkoa wa Pwani, uhai wa Dar es Salaam wote. Tusipochukua sheria na kuzitekeleza hizo sheria, tutaua watu kabisa. Kwa hiyo watu wa bonde, vaeni combat na gunboot, pita huko kwenye mto, ona vile vyanzo kama vinaisha maji.
Hii tofauti ya lita milioni 150, kama tutaepusha chepusha kule, tungekuwa na upungufu wa lita labda milioni 20. Ambayo ilikuwa rahisi vizuri kuzungumzika, lakini leo haizungumziki kwa sababu tayari kule Dar es Salaam kuna mgao, na mgao huo unasababishwa na kupunguza kiwango cha maji kinachotiririka. Hata nilipokuja pale Ruvu juu kwenye kile chanzo, nilipoona mfereji unaopeleka maji kwenye mtambo wa Ruvu chini, maji ni kidogo sana, na uwezo kuyaondoa haya utaathiri watu wengi zaidi. Tukasema twende eneo dogo la angalau Kinondoni, Sinza, watu wanahitaji maji, lakini sasa tunafanyaje? Kwa sababu hayapo, lazima tutafute eneo dogo. Ni muhimu turudishe uhai wa ule mfereji. Nenda huko kwenye mfereji, ondoa vizuizi vyote, ziba wale wote wanaopeleka maji kwenye maeneo yaliyotengenezwa. Sasa maeneo ya asili tu, lakini sio ya kutengeneza. Yale ya kutengeneza ndio yamepunguza maji kutiririka vizuri kuja Ruvu juu na Ruvu chini. Sawa, watu wa bonde, hilo jukumu lenu la kwanza. Lakini Wizara ya Mifugo sasa, nendeni mzungumze na wafugaji. Mtu anakuwa na ng'ombe 1000 na mwingine na mwingine na mwingine, tunawezaje kushindwa kuchimba kisima cha mita 100 tukatengeneza bwawa letu na birika lake? Hatujawapangia utaratibu huu. Tunapozungumzia maeneo ya malisho na kunywesha, hawa wafugaji wenzetu angalau wana uwezo wa ng'ombe mmoja anayeuzwa shilingi 150,000, na wakati mwingine wanachinja kwa ajili ya sherehe tu. Basi ng'ombe wa kuchinja kwa ajili ya sherehe basi auzwe ili tupate fedha. Mchungaji mmoja, mfugaji mmoja, mwingine na mwingine, tukaweka pamoja, tukaamua kuchimba kisima chetu, tunapata maji mengi. Hata kama tunanunua pampu ya shilingi 500,000, 6, milioni 2, inawezekana.
Katika kusisitiza zaidi ulinzi wa vyanzo vya maji, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akatoa agizo nchi nzima.
Nataka tupate maji. Kishafanya hivyo leo na kesho, tunaamini maji yatatiririka, yatakuwa mengi, upungufu huu utapungua. Fanyeni hilo. Na ujumbe ni kwa mabonde yote, watu wote mnaofanya kazi kwenye mabonde, Ruvu, Wami, Ruvuma, Nyasa na maeneo mengine yote, msikae maofisini, nendeni fuatilia hiyo mito yenu kuwa inahifadhiwa. Tumieni sheria zote za mazingira, zile sheria zenu zilizoanzisha mamlaka yenu, sheria za maji na sheria za mifugo, tumieni zote kwa pamoja kulinda mito hii ili itiririshe maji wakati wote, isaidie mkakati wa serikali wa sasa wa kupeleka maji kupitia kwenye maziwa, mito na mabonde ambayo yanatiririsha maji, ili tupeleke maji mpaka vijijini. Kampeni ya Rais Mheshimiwa Samia haitakamilika kama nyinyi hamtasimamia. Na sasa muhakikishe kwamba kabla huu kampeni haijafeli ya kupeleka maji vijijini, ya kumtoa ndoo maji vijijini, tutaanza na nyie huku kwanza. Watumishi walio kwenye vituo mbalimbali vya kutoa huduma lazima wafanye kazi, lazima wawajibike. Kila mmoja kwenye eneo lake lazima ajiridhishe wananchi wake wanaohudumia wanapata maji. Baada ya maneno ni mengi, na Mheshimiwa Waziri, tutafute siku tukazungumza na watumishi hawa, wanafanya kazi kwenye idara nyeti sana. Tunahitaji kufanya kazi kwa kujituma hasa. Tunataka tuhakikishe kwamba maji yanakwenda. Mheshimiwa Mwenyekiti wa bodi huko hapa pamoja na bodi, tutaandaa utaratibu siku moja tuje tukae pamoja, bodi, watumishi na wizara yenyewe, tuwaambie umuhimu wa kuwepo kwao kwenye taasisi ile, ili tuweze kufanya kazi, tuwahudumie watu, watu wapate huduma za maji. Kwa hiyo sasa tufanye haraka, kwanza bonde tuondoe watu tupate maji mengi, yapunguze kiwango cha upungufu ulioko kule. Tukishafanya hivyo tutapata maji. Alafu mbili, hicho chanzo kingine kitafutwe kwa haraka sana. Nenda mfanye mahesabu yenu kwa haraka haraka haraka, nenda Wizara ya Fedha. Malengo ya Mheshimiwa Rais ya kupeleka maji mpaka vijijini yatatimia kama tutaendelea kutafuta vyanzo vingi ili tujue gharama yake. Alafu tumwambie Mheshimiwa Rais kwamba tunahitaji fedha sasa, tumepata chanzo 1 2 3 4. Lakini pia hata huu mradi wa COVID ambao pia fedha yake imetengwa, sina uhakika kama mmetenga pia kwa Dar es Salaam, lakini najua umeelekeza vijijini zaidi, tuone maeneo yote yanapata maji.
Kwa upande wake, mtendaji mkuu wa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Dar es Salaam DAWASA, Mhandisi Cyprian Luhemeja amesema kwa sasa hali ya uzalishaji wa maji imepungua kutoka lita milioni 520 hadi lita milioni 460 kwa siku. Kupungua huko kunatokana na sababu mbalimbali ikiwemo mabadiliko ya hali ya hewa pamoja na kuwepo kwa makundi makubwa ya mifugo katika eneo la chanzo cha mto Ruvu.
Hapa katikati tumetumia hela zetu za ndani kufanya miradi midogo midogo ambayo ilikuwa inalenga kupeleka maji kwa wananchi almost zaidi ya bilioni kama 50, na watu wengi tumewaunganisha. Sasa hivi DAWASA ina wateja 365,000. Kwa hiyo tumeongeza wigo sehemu kubwa, na kwa miaka 5.5 changamoto hii haikuwepo. Ni hizi tu wiki mbili baada ya hii hali ya hewa kubadilika, lakini tunaamini kwamba mvua zimeanza kunyesha na tunaamini muda si mrefu itapiki. Kwa hiyo changamoto kubwa ya maji Dar es Salaam hatukuwa nayo, lakini naamini itaondoka baada ya mvua kuanza kujitokeza.
Siku ya pili Novemba 16, agizo la Waziri Mkuu la kusafisha mito likaitikiwa vyema likiongozwa na Waziri wa Maji Jumaa Aweso.
Pamoja na mabadiliko ya tabia ya nchi, lakini ukweli kwamba shughuli za kibinadamu moja ya changamoto zinazoathiri kina cha maji. Tumeona pale eneo la Kibungo shughuli za madini wamefikia hatua hadi kuyaziba kabisa maji ili waweze kuyatumia yale maji. Flowing ile ikiingia inaenda kusaidia Wami. Lakini eneo lingine tumekuja hapa Dutumi ambapo ndio mto ambao unaochangia katika mto Ruvu. Tumeona kabisa makundi mengi ya wafugaji, ng'ombe wengi. Kwa hiyo wale hatujakataa maji yatumike kwa mifugo na hata kwa kilimo kwa utaratibu mzuri. Lakini hasa kwa kipindi hichi ambacho tunaona kabisa mvua hazijanyesha na hali sio nzuri sana, tujiwekee utaratibu maalum baina ya Wizara ya Maji pamoja na Wizara ya Mifugo. Lakini hivi kiholela holela kwa kweli tutaweza tukaumiza wananchi. Kwa hiyo kikubwa, priority ya kwanza sasa hivi itakuwa binadamu kuhakikisha anapata huduma ya maji, lakini tutawekeana utaratibu mzuri katika kuhakikisha wenzetu nao wa mifugo wanapata huduma, hata wenzetu hao wa kilimo, lakini kwa utaratibu mzuri, kwa kipaumbele kuhakikisha kwamba maji yanaenda Ruvu na mitambo inafanya kazi na wana Dar es Salaam na wanapwani wanapata huduma ya maji safi na salama. Eneo lingine tumekuja hapa tumeona mto huo si sehemu ya mto, lakini umekuwepo na uchepushwaji ambao usiofuata utaratibu. Kwa hiyo haya maji mengi ambayo yangeweza kuingia katika mto Ruvu na yangeweza kusaidia operation ya kuhakikisha mitambo inafanya kazi, watu waweze kupata huduma ya maji safi na salama. Nasisitiza kwa watu wetu wa bonde, operation hii ambayo tunataka kuifanya iwe shirikishi. Tukisema tufanye operation wetu wenyewe tutashindwa. Serikali hii ina ngazi ya vijiji, ina ngazi ya kata, ina ngazi ya wilaya mpaka mkoa. Tushirikishe viongozi wa maeneo husika, tushirikishe wananchi. Kazi itakuwa rahisi sana na matokeo yake yatapatikana kwa haraka. Tujiepushe na operation za kitalii ambazo tutapita tu kuona hakuna hatua zinazochukuliwa. Hatua zitakazochukuliwa zisilete taharuki. Hatua zitakazochukuliwa zilete manufaa katika kuhakikisha kina cha maji kinaongezeka.
Nitumie hadhira hii pia kuagiza wakuu wa mikoa yote na kamati za ulinzi za mikoa na wilaya kuhakikisha mnaweka ulinzi kwenye vyanzo vyote vikuu vya maji, na kwa wale wanaochepusha maji basi wasisite kuchukua hatua za kisheria. Utekelezaji wa agizo hili unaanza mara moja. Hatuwezi kuweka rehani maisha ya Watanzania wengi kwa faida ya watu wachache, kwa sababu wanaochepusha maji na kulima ni wachache. Wana mamashine makubwa yamefungwa huko kwenye mito, yanapampu maji kwenye mashamba yao. Hawa ni wachache. Wanaohitaji maji kwa matumizi na kwa uhai ni wengi zaidi. Kwa hiyo naomba kwa mikoa, chukueni hizo hatua, na nitakapomaliza mimi hapa, basi viongozi wa dini watakuwa na nafasi kufanya lile nililowaomba.
Mjini hadi vijijini maji yatiririka, kwa gharama nafuu sana maji yapatikana. Rais Mama Samia.